Maji mambo yameanza kuchemka tena zaidi hapa jijini Nairobi. Maandamano yameanza rasmi. Mamilioni ya Wakenya wako hapa jijini Nairobi wanaandamana sehemu tofauti tofauti. Viongozi mbalimbali wameanza kuingia. Mtazamaji wangu, nilikufahamisha hapo awali kwamba Kalonzo Musyoka yuko kwa maandamano, lakini pia former Chief Justice Maraga yuko kwa maandamano. Okiya Omtatah nimemuona anaongoza maandamano, mtazamaji wangu, lakini pia mbunge wa Embakasi East Honorable Babu Owino yuko kwa maandamano. Nataka kwanza nikupeleke round uangalie current situation hapa jijini Nairobi, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwanza mtazame Babu.
Nanunulia polisi mask, patia mask. Chukua mask. Chukua mask polisi. Chukua mask. Chukua mask, mimi nalipa. Mimi nalipa mask, chukua. Mimi nalipa, mimi nalipa.
Si alikufa hapa? Wale watu walianguka na ndege India walianguka State House. Kifo inaweza hata kupata kwa harusi, mfupa ikunyonge ukufe.
Natoka maandamano because there is a Kenya that I want, a Kenya where education is free, a Kenya where there is medicine in the health sector, a Kenya where the deputy president does not go around dishing out money. My money yenye nalipa nikinunua vitu za VAT kwa supermarket. A Kenya where everyone is responsible. A Kenya where a police does not shoot in front of cameras and go scot free. And tomorrow I will be mobilizing my fellow Gen Z. We need to have a policy reform. Kama kuna askari ameshikwa akishoot mtu mwenye ni innocent, hana weapon, that askari should also be hanged.
This is the last thing I want to say before I die tomorrow. They told us, go to school. Education is the key, they said. We sat in classes with no windows. We studied in torn uniform, on empty stomachs. We believed them. Our parents believed them too. They gave everything. Sold cows, missed meals, broke their back just to see us wear that gown. And years later, here I am, graduated, jobless, hopeless.
Turns out the key only opens doors if your father knows someone, if your uncle is a big man, if your name already matters. And those of us without names, we stay outside, knocking, forgotten. Then they say, start a business. But even small dreams are not safe here. Kanjos will come, or even the goons they send. They won't just destroy your stall, they will scatter your future like trash. So, if I die tomorrow, maybe my parents will be given 2 million. Maybe that is more than I could ever give them alive. So, shoot me close range. Don't leave me like others, breathing but broken. Because in this country, we were told to dream, but never warned this would kill us.
So mtazamaji, hiyo ndio hali ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa jijini Nairobi, sehemu tofauti tofauti. Maandamano yameanza rasmi na sio Nairobi tu, mtazamaji wangu, unafahamishwa kwamba Nakuru, Bungoma maandamano yameanza, Mombasa maandamano yameanza rasmi na sehemu tofauti tofauti maandamano yameanza. Uzuri ni kwamba mtazamaji wangu, kufikia sasa hatujaona furugu yoyote. Kufikia sasa tunaona kwamba maandamano yanaendelea kwa amani kabisa. Eldoret Town maandamano yameanza rasmi na watu ni wengi sana ambao wameweza kujitokeza kufanya maandamano. Nanyuki Town maandamano yameanza rasmi, na mtazamaji wangu, kile ambacho tunaona kwamba maandamano ni ya amani, kufikia sasa hatujaona maandamano ya furugu yoyote. Pia upande wa Embu, mtazamaji wangu, unaona kwamba maandamano tayari pia imeanza rasmi, na mtazamaji wangu, ni jambo ambalo linaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Karatina Town maandamano tayari yameanza rasmi, na upande wa Kisii bado maandamano yanaendelea. Kwa hivyo maandamano yanaendelea sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Tayari maandamano yameanza. So nitakuwa na kuupdate tu kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea, lakini pia hapo chini katika sehemu ya comment section unaweza ukaniambia mahali ambapo uko kama maandamano bado yameanza rasmi ama bado maandamano haijaanza, mtazamaji wangu, kwa sababu siku hii ya leo nimekuambia kwamba ni siku ambayo vijana wa GEN-Z walikuwa wamesema kwamba watakuwa wana wakumbuka ndugu zetu wa Kenya ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya GEN-Z last year mwezi wa 6, wakati vijana walikuwa wana reject finance bill ya mwaka wa 2024, ambapo mtazamaji wangu tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka jana ndio walifanikiwa kuingia parliament. Na siku hii ya leo, kwa sababu baada ya kuingia parliament kuna wale watu ambao walipigwa risasi pale wakauawa. So siku hii ya leo ndio ilikuwa ni siku ya kukumbuka wale watu ambao waliuawa wakati wa maandamano na wale watu ambao waliumizwa wakati wa maandamano, kwa sababu kuna watu walifunjika miguu, kuna watu waliuawa, kuna wale ambao waliachwa wakiwa na wamefunjwa funjwa, na hizo vitu ndio walikuwa wanakumbuka siku hii ya leo. Kwa hivyo leo ilikuwa ni maandamano tu ya peaceful kabisa, maandamano ya amani bila furugu yoyote, not unless wale goons waweze kuingia CBD kuhakikisha kwamba wameanza kuvuruga maandamano. Lakini kufikia sasa nadhani kwamba last time wakati goons waliingia Nairobi walipigwa sana na waandamanaji na wengine wakaumizwa, wengine wakalazimika kutoroka hapa nchini Nairobi, na hiyo imesababisha hata goons wengine sasa hivi nadhani kwamba ukipewa 5,000 uende ukasema eti wewe utaenda kusimamisha maandamano Nairobi, unajifikiria kwanza kama unaweza ukasimamisha watu milioni 1 mkiwa watu 100.